Alikuweka ukawa party leader. Hiyo imeisha. Kwa hivyo assignment si ya kuwa party leader. Na ukweli ni kwamba Mungu alikuweka ukasoma. Jaribu, jaribu tu kidogo tu, nikusumbue tu kidogo, uweze kuwa na flashback, uone wale watu ulisoma nao katika labda chekechea, kama haikuwekwa miaka hiyo, labda primary school, labda secondary school, university, hata ulipoenda kusomea law, na wale mlifanya kazi nao, your workmates, mpaka ulipotoka ukaenda ukawa politician. Angalia wale mlikuwa nao, uulize ni wangapi wako hai, na Mungu amekuweka. There is an assignment Mungu anataka umalize. Na hapa hatukuja muzaha, hatukuja kula, maana zile pesa zimetumika ni nyingi watu kuja. Tumekuja hapa ili tumwambie Mungu tumekubali the assignment kwa niaba ya mheshimiwa. The assignment is there kwa sababu amekuwa politician, amekuwa minister, angekuwa nini ingine?
Amen. President.
Amekuwa vice president, ni nini ingine ilibaki? Amemaliza the assignment za kuwa minister, assistant minister, a full minister, na amekuwa tukiona walikuwa na hayati Mzee Moi for 24 years.
Five. Yeah.
Alifanya katika wizara mbalimbali, na ukweli amekuja akafanya na hayati Mzee Kibaki for 10 years. Hata wakati nchi yetu iliungua moto, alisimama na mzee,
Kwe.
akasimama na yeye, hakujali kama jina litachafuliwa na nani. Maana uzuri ukisimama in the right cause of God, hata upakwe matope, damu ya Yesu inakuosha, hauna cha kuogopa. Na baada ya kuwa hiyo, amekuwa lawyer, amekuwa minister, amekuwa vice president, amekuwa, angalia hawa wote, unadhani amebakisha nini?
Right.
Hata usijibu, lakini wewe mwenyewe unajua.
Right. Right.
Lakini ukweli ni kwamba, ukweli wale wabunge alikuwa nao, the workmates alikuwa nao kwa roho, wale ambao ni classmates alisoma nao, wengine hawako hai.
Ni kutamka.
Lakini mheshimiwa, Baba wa mbinguni alikupatia an assignment, na dunia hii utaishi mpaka utakapomaliza assignment ya Baba.
Amen. Amen.
Niseme neno hili ninapoelekea kumaliza. Wengine wa hao ambao walikuwa naye hawako, lakini wewe, Mungu ana mpango na wewe. Okoa Kenya.
Amen.
Your colleagues ambao katika siasa wengine wameungua kwa ndege, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikufa kwa road accident, wengine waliuawa, na wengine wameshikwa na magonjwa wakafa wenyewe. Lakini wewe, Mungu ana mpango na wewe.
Uko imara. Mungu ni Mungu.
Okoa Kenya.
Amen.
The rich experience ambayo His Excellency ako nayo ya kunegotiate, ameenda akinegotiate juu ya peace katika nchi nyingi za Afrika.
Amen.
Mumemsikia mara Sudan, mara wapi, kila mahali ameitwa. Kwa nini na kule ameitwa kuna watu mamilioni? Ni yeye tu Mungu alisema aitwe aende akalete peace. Mheshimiwa, Mungu ana mpango nawe.
Ni kweli. Amen.
Okoa Kenya.
Amen.
Nchi yetu hatuko tayari kumwaga damu. Na wakati kulipokuwa kumechafuka, na wakati ilipokuwa dalili ya kumwaga damu, na ukweli kukachomwa, na watu wakachomwa hata makanisani, na wengine wakauawa, na ukweli alisimama regardless of his party, akasimama na Rais Mzee Kibaki, hayati Kibaki, akasimama na amani ikarudi. Your Excellency, this is your time to achieve element.
Yeah. Amen. Amen.
Mungu Anakuhitaji.
Amen.
Mimi kama mchungaji ninakuambia nikimaliza, vile umeshughulikia nchi za nje na ukasaidia ziweze kuwa na amani, mkafanya negotiations, ukawa safarini kila wakati, hauko kwako, hauko Kenya. Huwezi kuwa mbunge ndio unaona hauko bungeni. Huwezi kuwa mbunge, ulishakaa bunge tena bunge ukawa sasa umelea watoto ndio wako bungeni ambao ni vijana wako, kama jinsi mheshimiwa marehemu Mule Mutesia tulienda kwake na mchungaji mwingine anaitwa Kimuyu, na alizungumza nasi maneno ya busara na ambayo sitawaeleza hapa, na ukweli alilala, lakini alitueleza neno moja: viongozi wetu eneo hili la Ukambani, hata nikiondoka nimelea wa kutosha. Na ajabu ni kwamba Your Excellency umelea wabunge wa kutosha, wabunge national, wabunge senate, wabunge kwa county zote. Sasa na umeenda mpaka level ya kuleta peace katika Afrika, ambayo umeenda level ya kuweza kuwa vice katika nchi yetu ya Kenya. Hata nyinyi kwa kusema ukweli, hata yule hajaenda shule, mnafikiria ni assignment gani ambayo amebakisha na Mungu anataka amalize?
Ya kuwa rais.
Sema kwa nguvu isikike.
Ya kuwa rais katika jina la
The assignment ndiyo hiyo, na ndio nawasihi wote mko hapa, ninawaomba kwa jina la Yesu tumuunge mkono, na sio tu kusema wewe ni party member, ni Wiper party member. Naomba kuanzia leo kila mtu hapa uwe agent wa amani na umake sure umeenda mahali pote, hata ukienda reserve, na iwe tu si Ukambani, hata uende kwa mkutano mahali unaenda, ingia Kikuyuni, ingia wapi, baba yao ako hapa, tuko na yeye kule Kikuyuni na wachungaji wengi na namba kubwa ambao wote tutaingia kila mahali. Tuwaambie watu wa Mungu, sio siasa tuko nayo. Kile tunataka Kenya ni amani.
Amani.
Kile tunataka Kenya ni umoja, amani na umoja.
Amani.
Na mtu wa kuleta amani na umoja,
Ni Kalonzo.
mtu wa kuleta amani na umoja,
Ni Steve.
mtu wa kuleta amani na umoja, mumesema yeye. Namaliza kwa kusema maneno haya matano sita. Yeye ni Mkenya mzalendo ambaye anapenda nchi yake. Yeye ni kiongozi wa amani hapa nchini Kenya na katika nchi za nje. Ya tatu, yeye ni wakili, ni mhubiri, mwanasiasa, waziri wa wizara mbalimbali, makamu wa rais, mjumbe wa amani, rafiki wa Wakristo na dini zote katika nchi hii. Yeye kando na kuwa makamu wa rais, ana ujuzi kuliko wanasiasa wote katika nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Simamisha mmoja uniambie ambaye ana ujuzi wa siasa kuliko yeye, niambie.
Hakuna.
Utasema huyu ana miaka mingi kwa siasa, ni kweli, lakini simamisha yeye, na hapa usimamishe awapate leader, umsimamishe hapo, uulize ana nini na huyu ana nini. Utashangaa kujua kwamba huyu ana miaka mingi, ni kweli, lakini tofauti iko, maana mwingine ako na roho na mwingine hana. Nimalize, yeye ni zawadi ya pekee. Yeye ni zawadi ya pekee kwa wamama wote ambao mko hapa. Yeye ni zawadi ya pekee kwa wamama wote mko hapa.
Amen.
Ombi langu na ombi liwe ombi letu sisi zote kwamba after 2 years hatutakuja birthday hapa.
Yes.
Hatutakuja birthday hapa. After 2 years hatutakuja birthday hapa. Ni wangapi mnasema hatutakuja birthday hapa? Nasema kwa jina la Baba hatutakuja birthday hapa. Magari yote yatapanga laini. Sikusema.
Umesema wenyewe, na ndio nimalize kwa kusema akiwa zawadi kwa wamama wote hapa, yeye ni zawadi kwa Wakenya, na yeye ni zawadi kwa Wakristo, yeye ni zawadi kwa wapenda amani. Mtumishi wa Baba, Mungu wa mbinguni akupe maisha marefu, atunze afya yako.
Amen.
Serikali itakupa ulinzi, lakini Zaburi 34 fungu la 7 inasema malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazunguka wote wamchao Bwana.
Amen. Amen.
Kuna ulinzi direct from heaven. Usiogope. Na wakati huu ninaomba tu nikushauri, mimi ni mchanga kwa siasa, lakini wanasema mhubiri yoyote ni mwanasiasa. Unatoa mtu kwa pate ya shetani unamuingiza kwa pate ya Yesu. Kwa hivyo si mchanga sana, lakini nikushauri kuanzia sasa kwenda mbele, hapa mbele mtu asisimame mbele yako. Wacha Baba wa mbingu asimame, aongoze miguu yako mpaka akuelekeze kwa assignment. Watakuja wengi, watakushawishi wengi. Umeshawishika mara mingi na mara nyingi kwa kupenda amani ulikubali, lakini hata sisi wote, baba yao ni shahidi, hata sisi wote huko kwa mlima na kule kwingine tumeumia muda huo wote, na hatuko tayari kuumia tena, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba wahubiri walioko hapa, kama wako wahubiri walioko hapa, wasonge hapa.
Amen.
Nataka tutoe ombi moja.
Amen.
Hatuwezi kusema neno hilo na tuache hivi. Tutasonga hapa karibu kwa mheshimiwa. Tunapotoa ombi, tuombe ombi la pekee. Wahubiri tuko watatu,
Amen.
sawa? Sisi tunafanya maombi. Kama wewe ni mhubiri, usiwe na mashaka, usibahatishe kwamba wewe ni mhubiri ama si mhubiri. Tunapomuombea wekea mkono, na wengine mtawekea women rep mkono kwa niaba ya kina mama. Tuungane wote, wa mama wote, tuungane viongozi wa dini na kila mmoja, tunaomba ushindi na Mungu wetu wa mbinguni asikie maombi yetu.
Amen.
Tuombe. Haleluya. Maulana wa mbinguni, jina lako na lipewe sifa siku ya leo na saa hizi. Tuko katika sehemu hii hapa nyumbani kwake Mheshimiwa His Excellency Daktari Kalonzo Musyoka. Baba, unamfahamu, miaka mingi umemtumia na mengi yalisemwa, mengi amefanya. Ameokoa wengi walio na matatizo na shida zao. Ameokoa nchi nyingi wakiuana kwa mazungumzo ya amani. Ameokoa hata na nchi yetu ilipokuwa inawaka moto. Baba, siku ya leo tunapomwekea mkono, sisi kama wahubiri tunapomwekea mkono, Baba, mwagie mafuta ya mbinguni, jaza nguvu ya mbingu. Ulimchagua Daudi na akatiwa mafuta, akangoja miaka 13 kabla hajaingia ikulu, lakini wakati ulipofika aliingia. Mtumishi wako na ni mtoto wako Baba, tunamweka mkononi mwako. Sisi wenye dhambi tunaungama dhambi zetu, lakini zote tunakulilia Baba. Tunataka amani Kenya, tunataka umoja Kenya, na mjumbe wa amani yuko hapa Baba, yuko hapa, kiongozi wa pekee ambaye ni mnyenyekevu na kujitolea. Baba, sikia maombi yetu. Baba, sikia maombi yetu. Baba, sikia kilio cha kina mama. Wamama wengi wamelia, wengine wameuawa, watoto wengi walikufa, nyumba nyingi zilichomwa. Baba, watu wanahangaika. Sikia maombi yetu Baba, na wakati huu tunakuomba Baba, Tunapomwekea mkono, sisi ni kusema kama wenye dhambi tumekubali, na tumekubali Baba, na wewe Baba ni chaguo lako. Fanya maajabu, lete ushindi wa milele. Mahali pamebaki, fungua njia, na siku inapofika tutasherehekea. Na ombi letu ni kuja kusherehekea mahali pengine, sio hapa. Sio hapa Baba, tusherehekee mahali pengine, sio hapa, na ushindi wa milele. Baba, naomba yote katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Wapi makofi mazuri kwa ajili ya neno.